Ndugu wananchi wa hapa Gem, hamjambo? Jogem umor, amoso jothurwa, jothurwa umor, jothurwa untie. Bwana Yesu asifiwe. Nyasaye ber. Sejete. Bwana Yesu asifiwe. Hebu munisalimie hivyo hewani nione watu wa Gem. Hey. Naona kweli kuna mambo. Kwanza wacha nichukue nafasi hii nimshukuru Mungu kwa kutuleta hapa Gem, hapa Siaya. Nataka nimshukuru rafiki yangu Elisha Ochieng Odhiambo kwa kutukaribisha hapa Gem. Na tumekuja hapa kwa ibada ya shukrani. Tumekuja hapa kumshukuru Mungu. Nataka nikupongeze my friend Elisha, mjumbe wa hapa Gem, kwa kukumbuka ya kwamba kuna Mungu mbinguni. Na bila Mungu pengine wewe haungefika mahali umefika. Watu wa Gem tumekuja hapa kusema asante kwa Mungu na asante kwenu watu wa Gem kwa kumchagua rafiki yetu Elisha Ochieng Odhiambo. Mimi pia kwa niaba ya hawa viongozi wengine wote, watu wa Gem na watu wa Siaya, tunasema asante sana kwa kura zenu. Hapa Siaya nilipata kura 4,320. Hiyo ni kura nyingi sana, nasema asante sana jameni. Mimi nasema asante sana. Na hizo kura yenu iliongezeka na ingine ndio nikapita. Si namna hiyo? So watu wa Gem, kwa kura mlizonipatia mimi pia nasema asante sana. Kwa niaba ya viongozi wale wengine wote waliochaguliwa, MCAs, wabunge wengine, maseneta, magavana na viongozi wote waliochaguliwa katika taifa letu la Kenya, mimi nataka niwaambie wananchi wa Siaya na wa Kenya, asante sana kwa kutupatia nafasi ya kupanga na kuendesha mambo ya maendeleo ya taifa letu la Kenya. Mimi nataka niwaahidi kama rais ya kwamba wale viongozi wenu wote mliowachagua kutoka MCAs pamoja na wabunge wenu pamoja na maseneta na magavana, tutafanya kazi na wao bila ubaguzi wowote, kwa sababu sisi tutaungana kama viongozi ndio tuweze kutekeleza mambo ya maendeleo na miradi ya maendeleo, ndio tuweze kubadilisha taifa letu la Kenya. Uchaguzi uliofanyika mwaka uliopita ulikuwa na uchaguzi wa aina ya kipekee. Wakenya walisema mambo mawili muhimu katika hiyo uchaguzi. Ya kwanza, Wakenya walisema ya kwamba wanataka uchaguzi wa amani, na tulifanya na tukawa na uchaguzi wa amani. Mimi nataka niwashukuru Wakenya wote kwa uchaguzi wa amani uliofanyika tarehe 9 mwezi wa 8 mwaka uliopita. Jambo la pili, Wakenya walituambia ya kwamba wanapiga kura kumaliza ukabila katika taifa letu la Kenya. Mimi nimepita kama rais sio kwa kuchaguliwa na kura ya jamii moja. Mimi nimechaguliwa na nikapata 25% kwa counties 39 katika taifa letu la Kenya. Kumaanisha ya kwamba Wakenya walisema hawataki mambo ya ukabila katika siasa yetu tena katika taifa letu la Kenya. Na ndio sababu mimi nafuatilia amri ya Wakenya, na ndio nimesema Kenya itaungana. Hatuwezi kukubali tena siasa inayotutenganisha, siasa ya ukabila ambayo inatubagua. Ndio mimi nimekuja hapa Nyanza mara nyingi, ndio mjue ya kwamba hii serikali ni serikali. Nyinyi mnanielewa jameni? Wacha nirudie. Mimi nasema hivi, nyinyi watu wa Nyanza, Mimi nataka mjue kama vile Wakenya